Wito huo umetolewa na askofu wa kanisa la Pentecoste Christian International Thomas Kiula wakati wa tukio la uzinduzi wa kanisa jipya na kumsimika uchungaji wa kanisa hilo linalopatikana mtaa wa Ndachi, kata Mnadani, Dodoma mjini. Akizungumza baada ya tukio hilo, Askofu Kiula amesema wakati taifa linaelekea uchaguzi wa mwaka 2024, ipo haja viongozi wanaotumia nguvu za giza kuanza kubadilika na kumtegemea Mungu ili kuwa na utawala bora wenye hofu na Mungu. Kwa upande wake, mgeni rasmi katika tukio hilo, diwani wa kata ya Mnadani Paul Richard, ambaye aliwakilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Amani Bwana Musa Daudi, amesema viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kuombea taifa na viongozi. Aidha, amewataka vijana kufanya kazi kwa bidii ili waweze kumtolea Mungu sadaka.
Vijana wafanye kazi ili waweze kumtolea Mungu matoleo. Vijana wa kike kwa kiume, fanyeni kazi ili muweze kuleta fungu la 10, mlete malimbuko hapa, mtegemeze mchungaji na mama mchungaji, na mchungaji na mama mchungaji, utakwenda kubarikiwa. Chama, mimi niko hapa mwenyekiti wa chama. Chama kiko imara, chama kinasimamia serikali. Mwakani tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunaomba mliombee taifa. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi, lakini kwa kupitia maombi. Bila maombi hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo popote pale unapotembea, unapolala, muombee rais wetu wa Tanzania.
Naye mchungaji wa kanisa hilo ambaye amesimikwa Henry Masunyulo amewashukuru waumini wa kanisa hilo pamoja na wananchi wa eneo hilo kwa upekee na ushirikiano walioonyesha katika tukio hilo adhimu.
Watoto wametoka wakasema, hapana, tutakwenda na baba zetu tukaone huko ngome, watu ambao wako ngome wanapohubiriwa habari njema za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha yangu siku moja majirani tuwepo kwenye kiti cha enzi. Tunamtukuza mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Yesu sio injili ambayo imechanganywa na vitu vingine. Injili ya kweli, injili inayeponya na kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawashukuru sana kwa wageni mbalimbali ambao wametoka Ngome na wapi.
Katika uzinduzi huo, askofu wa kanisa hilo amefanya harambee ya viti ambapo jumla ya viti 47 viliweza kutolewa na baadhi ya viongozi wa kidini pamoja na serikali, ambapo diwani wa kata Mnadani ameahidi kutoa shilingi 500,000.
Bwana asifiwe. Saa hizi hata fungu la 10 hatumuombi. Si bado hajajua, lakini baadaye tutampa utaratibu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi niliyesimama hapa nitaanza mwenyewe hapa. Tutatoa viti vitano. Viti vitano vya plastiki, sio viti vitano vya viti vitano vya plastiki kama hicho ulichokalia. Amen. Kuisapoti hii huduma hapa. Na kwa kuwa bado tunayo, sisi tuna mengi sana ya kufanya hapa.